Nilikutana na mabalozi wa nchi zinazounda kundi linaloitwa United for Consensus, ambazo zinaongea kwa pamoja na kujadiliana kwa pamoja kuhusu mabadiliko yanayotakiwa kufanyika kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Nchi hizo wamekuja mabalozi wa Pakistani, balozi wa Canada, balozi wa Hispania, balozi wa Italy, balozi wa Uturuki na balozi wa Korea Kusini. Wote kwa pamoja walikuja kupata maoni ya kwangu, maoni ya serikali kuhusu mabadiliko yanayotakiwa kufanyika kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Sana kwamba Tanzania inaunga mkono msimamo wa Afrika kama ulivyoelezwa kwenye Ezulwini Consensus na ukarudiwa tena kwenye Sirte Declaration, tamko la Sirte, kwamba tunahitaji nafasi mbili za kiti cha kudumu ndani ya Baraza la Usalama, lakini nafasi hizo mbili lazima ziwe na nguvu zote walizonazo wale wawakilishi wa kudumu, ikiwemo kura ya turufu. Kinacholifanya Baraza la Usalama liwe lilivyo sasa hivi ni nchi chache kuwa na kura ya turufu na kuweza kufanya maamuzi hata kama nchi nyingine zote zinakubaliana kwa pamoja. Kwa hiyo nimewasisitizia kwamba msimamo wetu unaendelea, lakini tuko wazi kuongea nao kwa kila kitu. Lakini pia nimewasisitizia kwamba pamoja na hilo, Afrika haitakubali kwa njia yoyote msimamo wake ukabadilishwa kwa kuanza mazungumzo na majadiliano ambayo yanahusisha text, andiko maalum. Kwa bahati nzuri, wao wana msimamo wa kuunga Afrika mkono kwamba tupate siti sita, lakini wao wanaunga mkono hizo siti sita ziwe kwenye makundi mawili. Kundi moja ni ambalo sio la kudumu lakini la muda mrefu, na kundi lingine ambalo sio la kudumu lakini la muda mfupi, alafu na lile kundi la kudumu.